Ukifikiria ile mechi yani unasikitika sana.
Nasikia na familia zenu pia mlienda nazo.
Yani hivyo hivyo zilikuja familia zetu nini, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika. Unaona? Lakini ndio hivyo tena, sisi tumepanga hivi, Mwenyezi Mungu kapanga vingine. Kule Ivory Coast tulitoka bila bila na wale nani, tulitoka bila bila. Unaona, lakini tuliwakosa goli nyingi sana.
Kwa hiyo nitegemea hapa mkishinda tu hapa.
Hapa tujua hapa tulikuwa tunajua lazima tunawafunga, yani iwe sio tunawafunga kwa sababu tuliwatawala yani nani, lakini kumbe kocha wao kule nani akaja akabadilisha mfumo huku, ndo hicho kosti.
Haya sasa magari mliahidiwa ni Kia, kila mmoja alikuwa anatamani kwamba alikuwa na plani kwamba atafanyia nini gari ambayo uliahidiwa kabla, yani ya yote mlivyoahidiwa tu, wewe picha yako ulikuwa unahitaji kufanyia nini,
Kipindi kile Kia ndo zilikuwa daladala hapa mimi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua sasa, na mimi alhamdulillah maisha sasa yatanani yatakuwa nafuu kwa upande wangu, kwa sababu nikiwa na daladala kama utaendesha vizuri unaweza ukapata la pili la tatu, maisha yakaenda vizuri. Lakini ndio hivyo tumekosa Kia. Mfadhili wetu Azim Dewji akatupa gari ndogo Corolla.
ambayo mlifanyia nini sasa?
Wengi walikuwa wanafanya taxi, nyingi zilikuwa taxi, afu na wengi waliibiwa, nyingine zilipata nani, yani kama zilikuwa na nuksi fulani vile.
Acha bwana. Kwa hiyo hebu tuanze kwa upande wako, ulifanyia nini?
Mimi gari yangu kwa kweli niliuza, nilimalizia kujenga kibanda changu huko Yombo Buza.
Ukaona hii mambo ya kutembea tembea na magari haya, ngoja nikae sehemu ya kukaa.
Kwa sababu gari ya rafiki yangu Edward Chumila anakunja kona tu pale Sokota, imepinduka yenyewe bila kuna nini. Kipese gari yake kuna lori limekaa hapo karibuni sio miaka 100 limekaa tu, analitoa kaenda kaligonga nyuma hiyo gari. Huyo nani Idi Selemani gari yake iliibiwa. Nani Kimti, marehemu Kimti, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na rafiki yangu Idi Selemani, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, gari zao ziliibiwa. Unaona?
Wakati wewe una gari sasa.
Mimi nina gari sikukaa nayo muda mrefu sana, niliuza kwa ajili
Kwa maana hapo sasa ulifikiria ukasema, jamaa huyu kaibiwa, huyu kagongesha, huyu imetokea hiki, ukasema mimi niuze.
zilikuwa na mtihani kidogo. Mimi kwangu niliuza, nilifanikiwa kuuza. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa manager ya TANESCO anaitwa Abdalla Fereshi. Kwa kweli namshukuru yeye, ndo alinisaidia sana ile gari, kwa sababu mimi wakati gari zinatoka mimi niko Uarabuni nacheza mpira Oman. Kwa hiyo yeye Abdalla Fereshi ndo alinisaidia sana mpaka kuuza nini, kusimamia na kupata kibanda changu, nyumba yangu ya kuishi. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Na Uarabuni imekuwa kama kiinua mgongo sana, hata kipindi kile wachezaji wengi wakitoka hapo Uarabuni wakirudi maisha mazuri sana.
Sio ilikuwa sio mazuri sana, tulikuwa tunapata pesa yani Uarabuni kipindi kile unaweza ukaenda kukaa mwaka mmoja ukapata, walikuwa walipi sana yani ile hela nyingi, lakini kulikuwa na unafuu nani zaidi ya hapa. Kulikuwa na unafuu kidogo.
Hebu tuzungumzie hii swala la ahadi ambayo aliitoa Azim Dewji kwamba atawapa magari. Siku hizi pia kuna ahadi ambazo anatoa, atatoa milioni 100, milioni 200 kwa wachezaji kuelekea mchezo husika, labda mchezo mkubwa, labda watani wa jadi au mchezo wa kimataifa. Kwako una faida gani ukilinganisha na nyie jinsi ambavyo mliahidiwa na jinsi ambavyo mlijituma?
Sisi kwa kweli tulivyoahidiwa magari ile, kwa sababu ile kusema kweli ile gari zile tulikuwa nguvu zetu ya kwetu wenyewe, kwa sababu kila mechi tukicheza zile za shirikisho pesa sisi tulikuwa tupate, tulikuwa tunapewa tuposho kidogo, naona zile nani gate collection kwamba hela ambazo tunatakiwa tupewe zote mfadhili wetu alikuwa anatuwekea. Unaona
Lakini alivyokuwa anawawekea baadaye akaja kuwarudishia hela zenu.
hapa ndo alitununulia magari.
Kwa kumbe magari yanunuliwa kwa hela zenu.
Ndio magari tununuliwa kwa hela zetu, lakini ametusaidia kwa sababu sisi wenyewe tungekuwa tumepata ile, yani tusingeziweka zile hela. Alitusaidia sana.
Wakati unaingia Simba, usajili wako ulikuwa ni shilingi ngapi?
Kipindi kile ilikuwa si nilipata si 1,500,000, si ilikuwa si 800,000, hata sikumbuki vizuri. Ilikuwa kidogo kuna nani,
Na auelewi baada ya usajili uka umefanyia kitu gani hiyo hela ya usajili?
yani nilinunulia kiwanja hiyo.
Ndio hicho ambacho unaenda kujenga.
Nilinunulia kiwanja kusema kweli, lango ya usajili ya kwanza. Nashukuru Mungu.
George, umecheza kipindi hicho.
Haikupi picha kwamba ungekuwa unacheza kipindi hiki ungekuwa katika hali gani? Ukiona wachezaji wa sasa hivi ambavyo wanacheza, pesa anapata ya kutosha, pengine ungesema ningechelewa chelewa kuzaliwa hivi, labda ningekuwa hivi.
Yaani ningechelewa kuzaliwa ningekuwa hivi na jinsi nilivyokuwa nacheza mimi mpira, mimi ningekuwa Ulaya tu sasa hivi.
Sio kama ambao sasa hivi wapo hivi.
Yaani mimi wote jinsi tulivyokuwa tunacheza zamani. Zamani unajua kwanza kwenda nje, yani unaonekana kama msaliti. Yaani tulikuwa tupewi chance kabisa upate nani kwenda nje
Msaliti kwa taifa au kwa vilabu.
kwa taifa, kwa vilabu, yani uonekane kwamba haiwezekani. Kwanza kibali chenyewe upati. Watu walikuwa wanatoroka, na nakumbuka wakina Abedi Mziba, sio walikuwa na Mogela, kama wachezaji watano walikuwa wanaenda kusaka kwenda kucheza nje, walikamatwa na Manga. Na Manga pale ikawa waliwarudisha.
Na Manga Kenya.
Na Manga mpakani mwa Tanzania na nani na Kenya, walikamatwa pale kwa roadblock wakarudishwa. Unaona, na wao walikuwa wanataka kwenda nje kwenda kutafuta maisha. Unaona, kwa hiyo zamani kwa kweli Fati ilikuwa inatunyima sana nani mwongozo, nani vibali vya kwenda kucheza nje, walitunyima sana, na hiyo imechangia sana sisi kukosa maendeleo
Na hiyo inakuwa inawezekana ndo sababu ya timu ya taifa kutokuwa na wachezaji wengi wa nje.
kabisa kabisa. Mnakumbuka kama zamani wale Fati wangeturuhusu ile zamani, watu walikuwa wengi sana walikuwa wanataka kwenda nje. Sisi tungekuwa kama Nigeria nadhani.
Vipi wewe, kuna timu yote Ulaya ilikutamani au kuna mazingira ukaona kama yanaruhusu kwenda Ulaya lakini ukashindwa?
Hapana, unajua zamani hii mitandao ilikuwa hamna mambo ya nani, unaona. Kwa hiyo kuna marafiki tu walikuwa wanakuja wana nani, wanakuona uwanjani, unakuona sasa, da bwana, mimi nataka kufanya mpango uende nani Ulaya. Sasa ukija usema bana, sasa ukitaka sasa fuatilia vibali, fuatilia pasipoti, kama umeua. Yaani vitu hivyo vilikuwa vigumu sana. Mimi nakumbuka nishawahi kwenda nje, nilibidi nitumie nani, nilienda Uarabuni mara yangu ya kwanza, nilibidi nitumie kibali cha kufoji
Jina ambalo sio la kwako.
jina langu, lakini mfanya tu bagumashi tu, watu wataalamu wa bagumashi nime nani.
Uarabuni na jina la Kikristo ambalo aliendani na kule, ukupata mazingira magumu.
Hapana, sikupata mazingira magumu.
Kwa wanaosemaga kwamba kuna hali fulani ya watu fulani kutokukubalika kule kirahisi, sio hivyo, watu wanaangalia kipaji tu.
Wanaangalia kipaji tu, sio kweli hizo, bali ni nani tu, rumors tu.
Na Uarabuni ni timu gani ambayo ulicheza?
Uarabuni kwa kuna timu moja nimecheza inaitwa Oman Sports, ya pale pale mjini Muscat. Ile timu ile nimecheza mwaka mmoja, alafu nikarudi nikaenda tena, wale wakaniuza kwa timu moja inaitwa Rui. No. Sasa zamani unajua
Sio ulienda kwa mkopo, uliuzwa.
niuzwa Rui. Sasa zamani afu hatujui sisi pataya kusema kwamba kuna signing fee ambayo wewe unapewa. Hamna, hatujui. Yule anayekupeleka yule ndo anamaliza, yeye ndo anachukua kila kitu. Wewe hujui, wewe unapelekwa tu kama mzigo, ukifika pale passport yako na kwa hivyo unasubiri mshahara tu. Unaona, hamna sijui signing fee sijui nini kama sasa hivi. Kwa kweli zamani wachezaji wa zamani kwa kweli wamepata sana tabu.
Lakini mshahara ulikuwa mnono
Mshahara mnono kiivo, yani sio mnono kiivo. Yani kulikuwa una nafuu zaidi ya hapa.
zaidi ya.